Ni Dar es Salaam Derby kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam FC, na kama ambavyo unaweza kutizama hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mtanange huo tutakwenda kushuhudia majira ya saa 1 za usiku mapema sana. Mpenja TV tuko hapa kuweza kuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kabla ya mchezo huu na baada ya mchezo huu. Naitwa Jenny Kishae na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja kabisa wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Boni. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons. Kila mmoja leo amekuwa akizungumza lake, kila unayekutana naye anakuambia bwana, leo shughuli itakuwa ni pevu. Lakini kama ambavyo umeweza kushuhudia kupitia Mpenja TV, mwenzangu Alwatan Abdulaziz wakipanduka aliweza kufanya mahojiano na kocha mkuu aliyetua wa Azam FC, kashakwenda kambini kutazama vijana wako vipi na CV yake kwa ambao wamefuatilia kwenye mitandao ya kijamii huko wanaona ni sehemu gani ambazo wamepita kubwa kubwa. CV ni kubwa kweli. Leo anakuja kukutana hapa na Profesa Nabi wa Yanga Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC. Leo shughuli itakuwaje? Kwa msimu uliopita Azam FC walipigwa nje ndani kwa maana ya home na away. Je, leo sasa kwa msimu huu wa 2022 2023 Yanga na Azam nani atakuwa mbabe? Wacha tuone, dakika 90 za mchezo ndizo zitakazoamua. Nje ya uwanja ikiwa ni mapema, lakini unaweza kushuhudia washabiki wakiendelea kumiminika kuja kuangalia mtanange huo. Ni kwa namna gani unaweza ukajionea kwamba washabiki walivyokuwa na hamu ya kuja kuona kile ambacho kitaendelea kwenye pitch pale, mambo yatakuwaje? Kila timu ukiangalia, Azam wamesajili kweli kweli, Yanga Sports Club wamesajili kweli kweli, na vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC wamesajili kweli kweli. Lakini kwa leo sasa miamba hii inapokwenda kukutana mambo yatakuwaje? Namuona kwa mbali mzee wa hip hop Mashaka Kapingo, wanamuita mzee wa utopolo. Siku hizi hataki kulitumia sana hilo. Nataka nizungumze naye mapema. Jana aliniambia mapema atakuwa uwanjani na kweli leo mapema sana. Ni aje?
Bwana, shwari kabisa.
Uko vizuri?
Mimi niko na ahadi zangu za kizungu. Mimi kama asili ya kizungu bali ni weusi tu, lakini mimi ni mzungu jiniani. Na mtu wa kwanza kwenda Ulaya alikuwa ni Muhehe. Na alitembea kutoka mkoa wa Iringa mpaka kule kwa kina yo yo yo, na alipofika kule ajui Kiingereza, ajui yani anajua kilugha yake tu. Alipofika pale IMB vile kabisa ndizo kulukani ndio kibanga cha baba. Wazungu walipomwona akakunjoza akasema huyu anamaanisha kama anataka kichwa cha baba yake Mkwawa. Kwa Muhehe wa kwanza kufika Ulaya ni Muhehe. Mtu wa kwanza Tanzania hii kufika Ulaya.
Muhehe huyu.
Muhehe namba moja. Na ni
Alienda na kamba au alienda mwenyewe tu?
natembea kwa miguu. Mimi nashangaa vijana sasa hivi anatembea kwa miguu eti kutoka hapa mpaka Majoe, anakuambia yeye ni kijana shopavu, ametembea kutoka Taifa mpaka Majoe, anajiita shopavu. Muhehe alitoka mkoa wa Iringa mpaka Ulaya kwa kina Bernabeu kule, kwa kina Old Trafford kule, mpaka Ulaya kule alikwenda kwa miguu. Sasa tunapiga meza.
Wewe umekuja na usafiri gani?
Nani?
Kutoka Majohe wewe.
Majoe. Hapa nimepanda zangu magari ya Mbagala rangi tatu, nimekuja mdogo mdogo nimefika mpaka hapa. Sikutaka kutembea, mimi sitaki shida. Kwa sababu hela ninayo, kwa nini nijitese? Lakini ingekuwa kama nina mambo kidogo yamenikwama. Majoe na hapa kuna umbali gani? Tunatembea, mbona siku ile tumeipokea Yanga pale uwanja wa ndege pale, tumeenda mpaka kwenye klabu ya Yanga, tumetoka kwenye klabu ya Yanga tumeenda mpaka Posta. Unaona ni jinsi gani kwamba miguu hii Mwenyezi Mungu amekupa kwa ajili ya kutembea, na ndio maana kiatu unachotengeneza unatembea kinaisha, lakini nyayo unaweza kutembea pana Iringa ishi. Unaona, kwa unaona ni jinsi gani kwamba sisi tuko vizuri, Mwenyezi Mungu ametuumba vizuri kwa ajili ya kutembea. Hivi viatu vimekuja kama ulembo ulembo tu, lakini kiatu kamili ni unyayo. Na unaona unatembea hapo akiishi.
Kiatu kamili?
Kiatu kamili ni unyayo. Hiki nani ulembo ulembo tu. Na ndio maana unakuta hiki unanunua miezi 6 kimeshachakaa. Si unaona nimekinunua
Buti la kwenda kweli ile na muda gani? Muda gani?
Ili na kama miezi 6 6 tusema limepayuka payuka. Unajua kuna siku moja nilipata ajali ya boda boda. Sasa ile nilivyobuluzika chini hivi ndio ile kikachunika hapa.
Kama hujakipiga kiwi.
Mimi sipenda hii chenyewe kiutosha. Sasa hapa penyewe kimechumbuka na boda boda. Hiyo sio kusema kwamba kimepauka, yani hapo kilitoka na ile kujumchubua kwenye lami ule. Ndio ile kingozi chake kile kikatoka.
Jambo la kushukuru Mungu wewe ulipona.
Unajua Mwenyezi Mungu anazidi, anasema sasa kama mzee wa hip hop alivyodondoka kwenye bodaboda alafu tu adedi.
Nani atakuwa anawapa vitu vitamu vitamu vya mashabiki? Kwa sababu mashabiki wanakuambia mzee wa hip hop tusipokuona. Kuna jamaa mmoja jana bwana anakuambia alikuwa na mgogoro kwenye ndoa yake. Nasikia mama alikuwa kakaa huko, nani mume wake kakaa huko, yani wana ugomvi mle ndani. Sasa ile clip ya jana baada ya kuiona sasa, mume alikuwa amekaa kwenye kocha na iangalia ile clip unakuta kaanza kucheka. Mama kaanza kuangalia mume wake, mbona alikuwa kanuna?
Anacheka nini?
Anacheka nini? Mbona alikuwa kanuna huyu? Mama ikabidi aanze kujisogeza taratibu. Kujisogeza karibu. Alivyoichungulia mama anaanza kucheka.
Anamuona mzee wa hip hop.
Alivyoniona mzee wa hip hop, baba akacheka, mama akacheka, mtoto akajikuta akakumbana na ugomvi wao wote umeisha, kisa mzee wa hip hop. Kwa mimi nikifa hakuna atakayeweza kulisi hip hop unazopiga mimi.
Kweli bwana, sasa mapema za umefika hapa. Ukiangalia kuna dalili za kushinda hapa.
Alafu mimi kwanza kitu kingine, nakumbuka jana mimi nimekwambiaje kule? Ulivyosema kwamba kesho kuna dabi ya Dar es Salaam. Nimekujibu nini pale? Nikwambia Dar es Salaam hii au Tanzania hii, dabi ni ya Simba, ni ya Yanga na wale Simbilisi ndio dabi kamili. Tunaonaga panapochafuka. Haya, wao walikuwa wanasema kuna dabi ya Azamu na dabi ya Dar es Salaam na wananchi.
Dar es Salaam.
Haya, dabi yenyewe kwa hebu nitafutie shabiki yote wa Azamu. Hata mmoja yupo atoke wapi?
Mbona wapo bwana, watakuja, watakuja.
Mimi tangia nimefika sijamuona hata muuza juisi hata mmoja hapa. Mimi naona kuna madeli ya juisi anauzwa kule ng'ambo ya barabara kule, lakini hakuna hata shabiki yoyote wa Azamu. Ukimwona shabiki wa Azamu ni shabiki wa Simbilisi.
Wanakuja bwana kutoka kule Azam Chamazi kule.
Allah. Watoke wapi baba? Sikiliza. Ule mpira ukiisha, sikiliza.
Mbona mbande wengi tu kule.
Mpira ukiisha. Sasa sikula si kwao. Mohamed ila huyu nani huyo Balesa. Pale Chamanzi unaona ule uwanja ule ulivyo. Ukienda huku nyumba za raia, ukienda huku nyumba za raia, ndio maana hata mpira ukipigwa ukidondokea upande wa pili utakuta watoto wanaokota wanautupa. Wanautupa tena uwanjani. Kwa hiyo yule Balesa anachokifanyaga kule, anachukua wale majirani jirani wote anasherisha juisi nini hivi, hapa biskuti biskuti anaja uwanjani mle. Sasa kule kutoka Chamazi kuja hapa anaona mbali. Wako wapi hao mashabiki wa Azamu? Hakuna dabi ya Azamu. Leo tunakutana kati ya wananchi wanunua lambalamba, aka tunakutana na wale wauza lambalamba. Hamna dabi hapa, kuna dabi toke wapi?
Sasa mnashinda bwana hapa. Wewe ukiangalia, yani ulivyofika tu ukiangalia angalia mazingira.
Anatokaje kwa mfano huyu lambalamba kama nilivyokueleza ye mwenyewe chupili chupili. Mimi unavyoona nimekuja kwa kujiamini mpaka sasa hivi mashabiki hata wale ambao wale mapartner wanaogopa hata kuja. Wao wanamuona kuna shabiki yote Simbilisi yupo hapa. Sijakiona hata kijana cha Simbilisi hapa. Yuko wapi? Nitafutie shabiki wa Azamu, shabiki wa Simba nitafutie hapa. Yuko wapi?
Wapo watakuja wengi basi mapema.
Sikiliza, baada dakika 90 zikiisha, naomba nitafutie mashabiki wa Azamu wakifika 50 njoo uchukue 10,000 kutoka kwangu.
Kila siku unaniahidi tu bwana, alafu utimizwe wala nini?
Bwana, leo nimetembea na hela nyingi na wewe bwana, hii huku bwana wewe.
Au unanipa kabisa? Umeweka wapi? Umeweka wapi?
Huku.
Jamani, hela natoka.
Huku. Mimi nafichaga hela mbali. Unaona kule tunapojuaga kule watu waga utakuta na kusachi humu. Watu wanakuapua hela. Kwa hiyo mpaka isachukua ikute sio leo.
Nguo ngapi mpaka ije itoke?
Eh bwana, unaiona hii hapa? Mpira hii hapa.
Ipo peke yake au kuna ina wenzake?
Ipo nyingine mimi nagawanya gawanya zikidondoka huku kuzipo. Unaiona hii hapa?
Ngapi kama ngapi leo umetembea nazo?
Hizi nimetembea nazo, huyu nimetembea na mwanae kwenye kiingili, kwenye wiki ya mwananchi ile pale ulikuwaga ukija na hii unapata kiingilio tu, upata hata maji. Lakini kwenye ile Simba Day ukija na hii unaingia wewe mkeo unapata maji, juisi. Kitu kikubwa, hela nyingi. Unaona bana? Mimi ni mechi hapa hii. Mimi kama yani kuja kucheza na EF, kama kuja kucheza eti Azamu, kuja kucheza na Azamu, kama kuja kucheza na EF tu.
Mbona EF wako vizuri? Wewe kwani unawachukuliaje?
Kama uamini EF kama kile kitimu kimeporomoka daraja juzi juzi. Eh bwana, tunamgaragaza huyu muuza lambalamba. Baada ya hapo tunamfuata Chamazi yule kakimbilia, nasikia kakimbilia Chamazi. Kwa maana tulitakuwa tucheze naye hapa siku ya Jumamosi.
Nani huyo?
Si kale kazala kale kukimbia vita kule Sudani kule kamekuja kucheza hapa. Kwa hiyo tumesikia baada ya kamehama uwanja huu hapa huu, nasikia kameenda kuchukua waza Chamazi. Kwa hiyo siku ya tarehe 10.
Anakupa vuvuzela hiyo.
Kama damu ya mtu. Hey, nasikia kamehamia Chamazi kule. Kwa hiyo hata sisi tukafuata kwa Chamazi tunaenda tunakagaragaza, tukirudi hapa tunamkuja kumgaragaza Mtibwa. Baada ya hapo tunamsubiria hapa hapa yule Zaro anakuja tunamgudu yule ambaye anaenda kwao kwenye vita kule. Sasa baada ya hapo tunafunga safari tunamfuata EF. Eh bwana, ndio kule naenda kukashindilia. Yaani ingekuwa ligi labda ndio inaelekea mwishoni mwishoni naenda nakashindilia kule biashara ishaisha. Hamna timu mle Azamu kama EF.
Sawa bwana.
Eh bwana, kwanza umesikia?
Nini sasa?
Moto umewaka, umelipuka, fire.
Wapi? Wapi huko?
Fire! Moto umewaka, fire!
Wapi kulikuwa kamoto?
Baba, moto umewaka, Msimbazi wanapiga na makofi sasa hivi.
Haiwezekani bwana, mbona kama hivyo?
Bwana, unakumbuka jana nimekwambiaje pale? Eh bwana, kocha leo nilimpa mechi ngapi? Yaani nimempendelea. Yaani huu mdomo naomba Mwenyezi Mungu jamani, huu mdomo mbaya nimemchonganisha kocha wa watu na wale Simbilisi.
Nakumbuka ulimpa mechi 5.
Kocha nimeongea jana nimempa kocha mechi 5. Kumbe nimempendelea kocha wa watu. Bwana, si nimelala zangu majiwe. Nashangaa kwenye meseji kisimu kinalia kwenye Nikasema hii simu na matatizo, ngoja nikaiangalie. Ha, kuja kufungua. Ha, naona ile nini ile nini ya Simba ile nini wanaita nini ile? Nini ile? Ah, wanaita
Ule ukurasa wao rasmi ule wa Instagram au?
ukurasa wa Simba ule. Naona tunapenda taarifa kwa umma. Tungependa kutoa taarifu ndugu zetu Simbilisi, tumeamua kuachana na kocha wetu pamoja na management zima za Simba pamoja na benchi. Kwa wametimua kocha wa management hizi.
Management gani tena jamani?
Moto unawaka na sasa kwanza kocha wa kiungo sijui yule daktari wote wamewatimua, naambia maskini wa Mungu, kocha nilikuwa nimemwandalia tiketi ya kwenda na kimbinyiko pale Mbezi. Sasa sielewi kocha huyu kaondoka kwa usafiri gani? Sasa atakuwa kapanda kibajaji, mimi nilikuwa nimemwandalia tiketi pale Mbezi. Sasa mimi nasa hivi kacheza hivi kafundisha mechi ngapi? Tangia amekuja yule kocha amefundisha mechi ngapi?
Mashaka, mbona hivyo mzee wa hip hop? Mbona kama umefurahi sana?
Jamani, kocha wa watu, kocha wa watu jamani, mimi nilikwambia jana bana, nikamwambia kocha huyu mechi tano mimi nampa wewe. Sasa mimi nachojiuliza mashabiki wa Simbilisi, sasa wamemtimua huyu kabla tujakutana naye kwenye ligi kuu tarehe 23. Maana mimi nilikuwa najua tu tumemgaragaza ile ngao ya jamii. Wakamtimua yule mwenzake yule, wakamtimulia mbali, wasema sio kafundisha sio Manchester sio nani, nikasema labda Manchester abuza, wakamtimulia mbali, wakamleta huyu babu. Sasa huyu babu mimi naona labda kaja kwenye hii mechi ya kwanza, mechi ya pili na walivyocheza Ndondo Cup kadundwa dundwa kule.
Ndondo Cup ya wapi tena?
Sasa mechi za kirafiki sasa Ndondo alienda kugombea nini?
Za kimataifa lakini.
Za kimataifa. Muulize sasa kwenye kimataifa mechi za kirafiki kilichomkuta kule muulize.
Alimpiga mtu 4-2.
Sasa sikiliza. Mechi za kimataifa kule alipanga cheze mechi tatu. Kaenda akacheza na ngoja ngoja.
Tatu si ndo na hii hapa na wewe?
Kule nje mbona unawatetea? Kule nje alipanga cheze mechi.
Nje 2 na sisi zilikuwa mechi za kirafiki 3.
Sasa angalia, kacheza na Sante Kotoko akawakuta wachezaji wa kimataifa wanaoza kikosi kwanza walikuwa kwenye timu ya taifa, akawapiga sio goli tatu zile, akasema hii ni salamu kwenye ligi kuu pamoja na klabu bingwa. Basi kajichanganya kata kwa Mwarabu, kachezea kidude kule. Akaona huku tutaumbuka, akailisha na mechi. Kaja uwanja wa Uhuru hapa. Sasa katoa ile saa 10 mida kama hii. Katoa karudisha masaa nyuma, sasa akaambia bora tucheze mida ya chai saa 4. Baba wakapeleka peleka, akasema ah, hii saa 4 sio, ngoja tunywe kabisa juisi za Mohamed. Wakanywa saa 4, wakapumzika saa 4 na saa 5. Baba kilichomkuta.
Si moja tu na wewe.
Eh bale.
Mbona kama mengi unazungumzia?
Sasa unaambiwa siku zote hata daktari anakwambia ni heri ukutwa na malaria 4. Malaria 4 haiui, malaria moja naua. Kwa sababu wadudu wakiwa wengi wanabaki wanachezana wenyewe mwilini, lakini mdudu mmoja anaua. Baba kocha hayupo sasa hivi. Sasa mimi nashangaa wamemtimua yule kocha wao mapema. Ilitakuwa tumdurunge kwanza tarehe 23 ndo wamtimue. Sasa wamemfukuzilia mbali kabla tujakutana nao. Sasa mimi naona
Atakuja mwingine ambaye atakuwa na CV kubwa zaidi ya yule.
kabla dirisha dogo halijafungwa, mimi na wasiwasi kutakuwa kuna makocha kama watano wanakuja. Kwa sababu watamleta huyu wa sasa hivi, huyo ndo mzee sijui ana CV, sijui anamsifia sifia.
Sasa na wewe tunamzungumzia sasa hivi si wa Azam kashatua na wewe jamani.
Kashatua, wamemtolea wapi?
Wa Azam. Wewe hujamuona yule Azam?
Kwani wewe unazungumzia Simba, unazungumzia?
Baadaye bwana, mimi naona una mengi, tutaongea baadaye.
Eh bwana, poa hapa.
Dakika 90 zikishaamua tukutane tena tuongee.
Baba, malambalamba yote na mimi nilivyokueleza kwamba siku ya leo wachagua wao wenyewe kwa hiari yao wao wenyewe, tuchukue jumla, tuchukue rejareja, tuchukue mokomoko, biashara ishaisha. Sasa mwana mwendo na mgalagaza kama unavyoona tumetamba, tunatambaziza, hakuna shabiki wa Simbilisi kuja kumpiga kampani mwenzie, wewe yule kamtimua kocha wake, huyu kamtimua kocha wake, kwa hiyo anabaki kufarijiana mitaani, kwa tunatamba sisi tu. Eh bana, dakika pi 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 zaka za kazi namtaka kule.
Utampata.
Nampata Zaka na upala wake mimi namtaka, maana jana nimemsikiliza anasema kwamba anachokwenda siku leo sio kwenda kuiwekea heshima Yanga, bali anataka kuja kutunyamazisha mashabiki, na sisi tunamwambia Zaka za kazi. Mashabiki tulivyokuja siku ya leo na ndo tutakavyo, tulivyokuja na ndo tulivyoondoka. Yaani nilivyokuja na ndo nitakavyoondoka. Zaka za baba, Zaka za kazi ataondoka hivi.
Majohe mbali lakini. Sawa, ni Mashaka Kapinga huyo shabiki lakini pia mwanachama wa Yanga Sports Club akiwa anatamba kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC kati ya Yanga dhidi ya Azam FC hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaweza kushuhudia na nilivyokujuza mwanzoni, washabiki wanaendelea kumiminika, kila mmoja akiwa na shauku ya kuja kushuhudia mtanange huo. Endelea kukaa nasi Mpenja TV, tuzungumze michezo kwa pamoja.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri Ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.